Siololo Memusi, Joe Irungu Waithira amecheza madhambi, pata Joe Irungu Waithira, theluji anayopata vijana wa Mlima ni ya baridi mno. King Joe anavalishwa taji lake. Wao ni wazee wa fimbo tu, wanachinja na kutembeza fimbo na fimbo. Joseph Irungu Waithira mapema kabisa anatanguliza vijana Mlima. Goli foul ilipatikana ikaletwa hapa wakati anaondoa Silisili, mali ikashuka kwake King Joe. Hii ndio inatakikana, hakuna kusubiri mpaka ufike kwenye 18, achia fataki tu, na ndicho ambacho amekifanya King Joe. Amefikisha magoli 8 sasa, naongeza idadi yake ya magoli tu mwenyewe. Chinja alafu unachapwa, hatari hiyo. King Joe, Joseph Irungu Waithira yachiwa mali. Brighton Onyona, umri wa miaka 20, ameanza fupi kwake Paul Ochuoga, ipata Victor Haki Akwanyi kwake Telvin Maina Irungu, unapigwa mrefu kumtafuta Francis Siololo Memusi, amemzidi kasi Siololo! Francis Siololo Memusi, a very cool finish, very very cool. Labda ni baridi ya mlima inamfanya afunge magoli ya utamu. Alikuwa na kasi kumzidi Sylvester Owino Ahono. Francis Siololo Memusi, Charles Akono is an angry man. Hisabu zimekorogeka, hisabu zimeharibika kwa vijana mlima. Wana jambo lao leo, wana kitu wanakituma. Tizama mpira ulipotoka kwake Tevin Maina Irungu, akaiona rani ya pacha wake. Wote walisomea shule ya upili ya Laiza Academy, labda kule mawasiliano alikuwa bora kuanzia akiwa shule ya upili, na hapa sasa ndio ametikisa mambo. Francis Siololo Memusi akaona isiyo tabu, akaliona lango lilipo, mpira umetua kwenye nyavu. Tough times kwake Charles Akono. Siololo Memusi anapata goli lake la pili msimu huu. Aupiga mrefu Samuel Kapeni, Brighton Onyona kata anakwenda kuleta ndani Mustafa Oduor. Mustafa! Felix Oluoch Mboya amepewa sadaka tu na Mustafa Oduor. Ulikuwa mpira mwepesi kwake Mustafa Oduor, mikono yake imeshindwa kuganda. Felix Oluoch Mboya, safari ya kupendua meza imeanza. Ilipigwa pembeni kwake Samuel Kapeni, akamwekea Brighton Onyona, imeletwa cross, lakini hakukata tamaa. Felix aliusubiri pale pale, ameushika akauachilia mwenyewe Mustafa Oduor, na papo hapo Felix Oluoch Mboya aliwekea tu mpira mguu, hakuguswa katu. Mpira Samuel Kapeni ameurusha mrefu na kwenda kuondoa Michael Owen Pala. Paul Ochuoga! Sasa meza imekaa sawa, wote wamepandia meza moja tu. Kogalo sasa na kwa imenyanyuka. Charles Akono anasema hawatoki hapa, hawatoki. Dennis Munyovi Mpira ambao ulikuwa umemshikia Paul Ochuoga na akaupiga kuelekeza katika lango, kati ambapo umepigwa moja kwa moja ikaguswa na Munyovi ikaishia kwenye nyavu na akarudi mchezoni Kogalo Gor Mahia Kwanyi. Alpha Chris Onyango, pasi inapigwa pembeni kwake Paul Ochuoga, yupo onside, inaletwa ndani huku nafasi kwake Ebenezer. The comeback is complete. Meza inapenduliwa. Kogalo wamezoea kukaa kwenye theluji, wamezoea kukaa on the top of the mountain, wamezoea kukaa, wameupanda mlima, mlima wa Murang'a Seal umekwewa. Ebenezer Assifuah, mechi yake ya kwanza ndani ya serikali na anawatanguliza kwa goli hapa. Ndicho alichokizoea Kogalo. Mintu Paul Ochuoga hii leo na amekuwa na siku bora kazini, walishindwa kuondoa mpira. Ebenezer Assifuah Enkum alikuwa na nafasi ya kuweka tu mpira kwenye nyavu na ndicho ambacho amekifanya leo. Ni siku ya new signings kujitangaza, ni siku ya wachezaji wapya kutengeneza majina yao. Ebenezer Assifuah anakamilisha comeback kwa upande wa Kogalo.
Kono, what a match you have seen from Gor Mahia. What a match generally you have seen. What really made the difference for you, Gor Mahia, to take home the 3 points?
Well, I think character. We expected a tough match, but not like this, quick 2 goals. But we were not disorganized. We kept playing. In the first half, everything went well. In the first half, we couldn't score, was fine. But when we went into the SS, I needed to give them another inspirational speak, talking. And I think I told them to do something extra, extra from them, something we've never taught them, something that is from them. How it is, because we cannot blame them. The goals were an individual mistake, and so they needed to come out themselves. They need to come out from their shelves, and they did so well. I was hoping that they will play in a way to struggle, but when we came back also, we had that quick goal. But I think they've shown character today. It is a match that has taken a lot of nerves, so I'm a bit out of what, and I don't know what to say, but I think I have to be honest. The boys did so well. They came out to show that, yes, they are Gor Mahia players, and we are very, very grateful for the fans who came in also to support us. They did well. They showed a lot of character, a lot of character today, which was good. And I think the fighting spirit as a team was shown today. And so we are here. We are Gor Mahia, and this is what we're looking for.
Coach, how proud are you of the boys, the way they've played? Paul, in fact, of individual brilliance, Paul Ochuoga, Ebenezer Assifuah, his first match, he scores.
We are so happy. We are so, so excited and proud, really proud. As a matter of fact, normally we've always struggled when we are behind. And I told them, we've always struggled. And 2-0 was a very difficult one. They've shown, a lot of people have said we don't have character, we don't have fighting spirit. Today they've shown it. And I'm so proud of them. I mean, the technical team couldn't be prouder than this. What they've done, what they've shown today, to us, a lot of hope for the future.
Coach, you said before we started the interview that your head is actually pain right now. What can you say of Kenya's league? How tough is it?
It is tough, and I like it. I like it, the fact that if probably maybe we or FC, whoever is challenging us, is way, way ahead of the other teams, it will be difficult. As it stands now, we might be on the top, but we are still not safe. You need to, we need to wake up. We need to be alert on everything. That is exciting for the Kenyan League. I think Kenyan League is coming to a level where it can be respected in Africa.
Coach, what a match you have seen today. Tough luck. You had 3 points in your hand. You lost the grip. But generally, where can you say went wrong for your team?
I think for me, the boys tried their best, and it's just a matter of mental strength that let us down and concentration.
How do you motivate the players from today's match going forward to your next matches?
Of course, we have to motivate the players because Gor is a big team, and we respect Gor Mahia too much, and they know the moments. So that was the difference between us and them. Yeah.
I think I asked you before the match, do you think experience will play a big part in today's match? Do you think it really did?
It really played a big part because considering they are 2-0 down and they were so patient in getting their goals, and it happens. So we have to build on that going forward.
Do you feel like it was actually laxity coming from the second half that the players actually allowed two quick goals from Kogalo?
For me, I wouldn't say laxity. Laxity is a big word. I would say it's a matter of mental strength because they started low on the second half. They invited pressure onto our half, and it made the difference. Yeah.
After 10 match unbeaten streak, what next for Murang'a Seal? How do you start building up again from today's match?
What next? We are focusing on our next match, which is against Bidco. We have to build on it, and we have to come up with the 3 points.